Vikosi vya Ukraine vilifanikiwa kuzuia na kuondoa majaribio ya wanajeshi wa Urusi ya kuingia katika mji wa Kupiansk huko mkoani Kharkiv. Imeripotiwa hivyo leo Novemba 14, huku pia wafanyakazi wakuu wa majeshi ya Ukraine wakithibitisha kuhusu taarifa hiyo, ambako pia msemaji mkuu wa majeshi Andrei Kovalev amesema ya kuwa mashambulizi yote ya Urusi upande huo yalifanikiwa kutolewa, ambako wavamizi wa Urusi walishindwa kuingia katika Kupiansk, mji ambao uko chini ya udhibiti wa vikosi vya jeshi la Ukraine. Taarifa hiyo imekuja baada ya tovuti ya ufuatiliaji wa umati wa watu maarufu kama Deep State kusema siku ya jana Novemba 13 ya kwamba baadhi ya vitengo vya Urusi ikiwa ni pamoja na magari ya kivita na tenki yalifanikiwa kuingia Kupiansk, lakini mara moja wakapata hasara kubwa katika eneo hilo. Kupiansk ni kitovu muhimu cha vifaa na reli katika eneo la mashariki la Kharkiv kwa kutumia barabara kuu kadhaa na reli tano zilizokuwa zikipitia mji huo ulichukuliwa kwa muda mfupi na vikosi vya Urusi kabla ya kukombolewa wakati wa mashambulizi yenye mafanikio ya Ukraini katika vuli ya mwaka 2022, ambako kwa mujibu wa Kovalev amesema vikosi vya Urusi vilijaribu kuvunja njia ya ulinzi wa Ukraini katika eneo hilo mwendo wa saa 2:30 majira ya huko Ukraini kwa kushambulia katika mawimbi manne ambako waliajiri magari 15 pamoja na vifaru na magari ya kivita. Msemaji huyo amesema ya kuwa wanajeshi wa Urusi walivaa sare za Ukraini zinazokiuka sheria za kimataifa za vita. Watetezi wa Ukraini waliharibu magari yote ya kivita ya Urusi na sehemu kubwa ya nguvu kazi, alisema hivyo Kovalev kuhusu taarifa hiyo, ambako pia wanajeshi wa Urusi walisafiri kwa kasi karibu na Kupiansk mwanzoni mwa Septemba na sasa wako umbali wa kilomita 3 hadi kilomita 3 kutoka kwenye viunga vya jiji hilo vilivyo kaskazini mashariki, ambako pia vikosi vya Moscow vinajaribu kupata nafasi ya juu zaidi ili kufika katika mkondo wa mwisho wa mto Oskil na kugawanya mji huo katika sehemu mbili kabla ya kuingia kwa majira ya baridi kali. Wakati wa hotuba yake ya jioni, Rais Volodymyr Zelensky aliwashukuru wanajeshi hao wakitetea mstari wa mbele na kuzungumzia majaribio ya Urusi ya kupanua wigo wake wa mashambulizi hususani katika mwelekeo wa Kupiansk huko mkoani Kharkiv. Alishukuru vitengo vyake vyote kwa ukakamavu wao, alisema Zelensky. Hata ikiwa vitengo vya Urusi havikuingia katika mji huo, makombora ya kawaida ya jiji hilo yamezusha hali ngumu kwa wenyeji kuendelea na maisha yao bila gesi, bila maji au bila umeme katika ukingo wa mashariki wa jiji hilo.